Asante sana mtazamaji kwa kujiunga nasi katika makala ya Leo Nyanjani. Tuko katika kaunti ya Nyeri. Mgeni anatupambia makala ya Leo Nyanjani kutoka hapa mji wa Nyeri si mwingine bali ni Dr. Njorori Mutahi. Ni mtaalam, ni daktari na ni mtaalam wa masuala mbalimbali ya afya, sana sana tukizungumzia kuwa amesomea taaluma ya kemia, yani au kwa Kiingereza unasema chemistry. Kwa hivyo kazi yake au amejitosa katika kutafuta jawabu kwa magonjwa mbalimbali ambayo yanawaandama waja, sio tu hapa katika eneo la kati bali katika taifa nzima. Na kupitia sharubati au majimaji, yani juice ambayo anatengeneza anayoita apple cider vinegar, anasema sharubati hii au hayo majimaji akiwapatia wagonjwa wanaougua magonjwa mbalimbali, kisukari, shinikizo la damu, asma, magonjwa yanayoathiri wanaume, magonjwa mbalimbali kabisa. Wagonjwa wanaofika kwake wakishatumia yale majimaji au ile sharubati, basi wanapata nafuu. Na atatueleza zaidi kuhusu mambo haya, magonjwa yanayoathiri watu katika eneo hili na sababu ni zipi na suluhu au jawabu ni gani. Asante sana Bwana Njorori kwa muda wako. Asante sana. Naam. Kwanza kabisa utajitambulisha kwa Wakenya kama ambavyo umenieleza. Umesomea kemia sana sana. Naam, wewe ni daktari lakini umejitosa katika taaluma ya kemia, chemistry, mambo ambayo unajihusisha nayo sana sana ni mambo ya unajua kubalance zile kemikali, mambo ya kemia. Pengine ujitambulishe zaidi.
Nimesomea chemistry, nilisoma katika University of Nairobi, alafu nikaenda nikasoma kule State University of New York, nikasoma PhD. Tena nikafanya kazi ya utafiti ile research na pharmaceutical company kule Marekani. Niliporejelea hapa nyumbani, mimi mwenyewe nilikuwa na shida ya mwili. Nilikuwa na hiyo shida ya kisukari. Lakini Mungu ni mwema, sijawahi kuwa nikitumia yale madawa ya kihospitali. Tena bibi yangu alikuwa na shida ya fibroids. Na tena pia mimi mwenyewe nilikuwa na shida ya indigestion. Ni hiyo shida ya indigestion ni kwamba ukikula chakula alafu unakuta tumbo inafura. Kwa hivyo tulikuwa na shida kiasi. Na nikatumia ule ujuzi wangu ile wa kisayansi, juu nilikuwa nimesoma sayansi ingawaje sikuwa nimesomea hii mambo ya kimatibabu. Lakini pia nilikuwa nimeanza kuona ya kwamba vile tunakaa, vile tunaishi, vile tunakula na hali ya mazingira, hiyo inachangia sana kwa hali ya afya. Nikiendelea kufanya utafiti yangu, nikaanzia kuanzia mwanzoni, tukaanzia na hiyo kitu naita apple cider vinegar. Apple cider vinegar ni kinywaji ambacho kinatengenezwa kutokana na aina ya matunda, sana sana hii tunaita apples, lakini unaweza tengeneza vinegar kwa matunda tofauti. Lakini tena unaweza tumia pia boga. Wakati tunakula kitu kama sukuma wiki ama cabbage, tunatumia herbs, ingawaje watu wanaelewa tu herbs ikiwa katika hali ya ndawa. Basi tukaendelea kuanzia apple cider vinegar, lakini tushaendelea na tukatengeneza aina mbalimbali, ikiwa sana ni vinywaji, ikiwa ndani ya maji imechanganywa na maji, lakini ikakuwa preserved na kwa vinegar. Hizi tunazitumia kwa kusaidia kusafisha mili. Juu tumeona ya kwamba mili ya watu wengi sana imekuwa hyperacidic, yani hali ya ile tunaita kwa kimombo acid imekuwa mingi sana, na hiyo ikiongezeka unapata ya kwamba ile hali uwezo wa mwili wa kupigana na magonjwa yaliyomo ndani ya mwili ama yaliyomo nje ya mwili inakuwa ni gumu. Tunaita kwa kimombo immunity. Kwa hivyo lazima tupate hiyo kitu tunaita pH balance, acid alkaline balance. Kwa hivyo hiyo apple cider vinegar ama zile zingine tunatengeneza inasaidia sana hiyo. Kwa hivyo tena inasaidia kwa kusafisha damu na viungo vya ndani vya mwili, ile tunaita internal organs, kwa kutoa pathogens. Hiyo kwa kimombo ni bacteria, virus and the fungus. Na tena ile uchafu zinatoka kwa mwili ndio tunaita kwa kimombo the toxins. Ukiwa na hizo pathogens kwa mwili zinakunya huko na zinakojoa kwa mwili yako. Hiyo uchafu inaingia kwa damu na alafu damu inatembezwa kwa kila pembe ya mwili kuanzia kwa kichwa hadi kwa miguu, na inaendelea kutoa madhara kwa mwili. Kwa hivyo hiyo ndio tunaita detoxing. Lakini ikiwa ni detoxing kwa njia ambayo haina madhara kwa mwili, tunaita organic detoxing. Kwa hivyo hiyo inasaidia sana. Tukifanya hivyo, hiyo pia tunaabatisha ama hiyo inaambatana na kuwaelimisha wateja wetu mambo ya kukula sawa sawa. Juu ukiona mtu anakula chakula ambacho hakina ile uwezo, ile mahitaji ya mwili, Yaani kwa kimombo tunasema kama ni minerals, kama ni vitamins, kama ni proteins. Wengine hawakunywi maji ya kutosha, mwili yamekauka. Hawakuli chakula ambacho kina mafuta ya kutosha. Mafuta mengi sio mzuri, lakini mwili anahitaji kiasi fulani cha mafuta, na tena tunahitaji carbohydrates ndio mwili yetu iweze kuwa na nguvu. Na hiyo carbohydrates sana sana tunapendekeza ikuwe ina kitu tunaita fiber, yani ikuwe haijasagwa, ikuwe natural, ndivyo iweze kusababisha ile njia ya chakula kinachopitia kwa mwili.
Na siku hizi visa vya saratani Kenya nzima, dunia nzima, visa vya saratani, kansa, watu wanauliza kunani? Sababu zamani haikuwa hivyo. Siku hizi visa vya saratani vimekuwa vingi, saratani za aina yote, saratani ya titi, ya kila mahali, tumbo, umezisikia, kila mtu amezisikia. Kwa nini unaona visa vya saratani vimeongezeka sana?
Ya, saratani, kansa inakuja kwa nini? Kansa inakuja kwa sababu ile miili yetu inakaa kwa hali isiyo ya kawaida, na ndio sana sana ile hali nilisema inakuwa ni hyperacidic, too much acidity in the body. Tena inatokana kwa sababu ya vile vitu tunaita pathogens, bacteria, virus and fungus. Hiyo ikikua kwa mwili na tena mwili umekauka, hakuna maji ya kutosha. Tena mtu anakoza chakula ambacho kinazuilia, kinasaidia mwili kupigana na haya magonjwa. Zile vitu tunaita cells, the body cells, then zinaanza kutokea, lakini zikiwa ni kwa hali isiyo timamu, isiyo ya kawaida. Na ikianza moja inaendelea kuwa namna hiyo. Kwa kansa, saratani, ile kitu muhimu sana ni kuzuilia. Kuzuia isiingie kwa mwili. Juu ikiingia kwa mwili then inaanza kuwa ngumu kuitoa. Na kuzuia ni kukunywa maji ya kutosha, ni kukula chakula ambacho kinafaa, ambacho kinatupatia minerals, vitamins, proteins na hizo vitu zingine zote. Ni also kuwa unahakikisha mwili yako iko safi kidani, sio ile tu hali ya kuoga upande ya nje. Ndio tunaita organic detox. Inatoa kama ni hizo bacteria, virus and fungus na zile toxins, ile uchafu zinaasha kwa mwili unatoka.
Naam, Dr. Njoroge, utafiti unaonyesha kwamba watu kutoka eneo hili kuna magonjwa kadhaa yanayowaandama, magonjwa ambayo yako kwenye kundi fulani wanayaita non-communicable diseases kwa Kiingereza, magonjwa yanayotokana na mienendo ya lifestyle. Visa vya saratani, visa vya kisukari, diabetes, shinikizo la damu na kadhalika vimeongezeka. Unafanya kazi kama daktari katika eneo hili, je, unaweza kuthibitisha matokeo ya utafiti huu? Ni kweli watu wanaugua magonjwa haya?
Cha muhimu sana ni kukumbuka kwamba kuna vile miili yetu yameumbwa, kuna yale maumbile. Tukikula ama tusipokula, tukifanya mambo, tujue tusifanye mambo ya kudharau miili yetu. Juu ukidharau miili yetu ni kama kumdharau Mungu. Na ndio nasema ya kwamba sasa kuna vitu zingine sana tumezoea kutumia. Sasa sukari. Unaona watu wengi sana hawezi kunywa chai bila sukari. Unakunywa sukari mingi. Hiyo sukari mingi ukikunywa inaongeza kitu tunaita acidity kwa mwili. Tena inafanya mwili yako ikuwe katika ile hali ya sasa kuweka zile pathogens, bacteria, virus and the fungus. Kuna vitu zingine tena tunatumia sana, kitu kama pombe wengine wetu wanatumia. Tunakunywa masonda, tunakunywa juice ambazo zimewekwa ama zimeshanganywa na sukari mingi sana. Ni mzuri sana kufikiria ukifanya haya mambo lazima ujue ya kwamba hauna spare ya mwili. Una mwili moja tu, lazima tuitunze na tuilinde na tuilishe vizuri.
Ni visa vipi ambavyo umeona watu wanakuja kwako, wagonjwa wanaugua ugonjwa huu ama ule, pengine kule hospitalini au kwenye kituo cha afya walikotembea zahanati, daktari akawaeleza hivi ama hivi, lakini pia wakaja kwako, kando na kuendelea kumeza zile tembe au kutumia ile dawa walipatiwa pale, wakishatumia ACV yako unaona kwamba kuna mabadiliko kwa sababu imesifiwa sana. Pengine mifano miwili mitatu ambayo wewe mwenyewe umeshuhudia, mtu akaja kwako anaugua kitu fulani, lakini baada ya kutumia ACV unaona kweli amebadilika.
Kwanza kuna wale watu wana shida ya kupumua, kwa hivyo wana kitu kama asthma. Hao wakikuja kwetu tukiwafundisha vile wanafaa kukula, ile maji kiasi wanafaa wakunywe, tukiwapatia hiyo product yetu na zingine, tunamaliza hiyo shida kabisa hiyo kupumua. Na wale wanatumia madawa kupitia kwa inhaler, hiyo pia tunawasaidia na wanapona. Tena tumepata kuwa na wateja hasa wanaume wale wana shida ya prostate na hata wamewekwa mfereji ya kutoa maji ile tunaita catheter. Tunawasaidia ile prostate gland inarudi kwa hali yake ya kawaida, alafu wanaweza kupitisha mkojo bila shida. Wale wengine tunawasaidia ni wale watu wa ugonjwa wa kisukari.
Ama wale bado wana hiyo ugonjwa ya damu ya kukimbiza damu, tunawasaidia, lakini tunawaambia wasikose kukunywa ile dawa ya hospitali. Hiyo dawa ni muhimu, lakini kile tunafanya, wakiendelea kukunywa hiyo dawa, tunawapatia matibabu yetu, na hii matibabu yanawasaidia vile vipimo kama ni vya damu ama ni vya kisukari vinakuwa sawa sawa, na hiyo ikifanyika ni mzuri juu tunaweza sasa kulinda hali ya viungo vya ndani vya mwili, juu sukari ikipanda ama ile damu ikikimbia kwa kiasi sana, then inadhuru hizo vitu.
Nikiwa nahitaji unapatikana wapi au duka lako au kituo chako cha afya kinapatikana wapi ambapo nitaweza kuja kupata ile ACV?
Tunaitwa Health Living Center, tuko pale Kakere Road kwa wale wanajua Nyeri, na unaweza kutupata kwa simu 0711 745 043, 0711 745 043.
Asante sana kwa kutusikiliza makala ya Leo Nyanjani kutoka kaunti ya Nyeri. Amekuwa ni Dr. Njorori Mutahi, mtaalam wa sharubati au kinywaji kinachojulikana kama apple cider vinegar, ambacho anasema ni kama muujiza kwa sababu ya manufaa ambayo watu wameweza kupata baada ya kutumia. Ni daktari na anatibu wagonjwa ambao wanaugua magonjwa mbalimbali, na anasema kuna mambo ambayo yanachangia ongezeko la magonjwa fulani, hasa magonjwa yanayotokana na mitindo ya binadamu, yani non-communicable diseases au lifestyle diseases ukipenda kwa Kiingereza. Ni kwa nini visa hivi vimeongezeka hapa katika eneo hili la kati? Utafiti unaonyesha kwamba visa kama vya shinikizo la damu na kisukari vimeongezeka zaidi, na anaeleza ni kwa nini na mambo ambayo watu wanastahili kufanya ili wahakikishe kwamba kiafya wako timamu kabisa. Asante sana Dr. Njorori kwa kujiunga nasi.